Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo na shabiki wa Young Africans amekuja kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows. Mambo ni aje ndugu yangu?
Mambo ni poa, sijui wewe.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Issue vipi?
Sio fresh.
Bwana, jezi hii ya Young Africans afu umekuja kucheki mchezo wa Simba, pengine huna wasiwasi wowote na matokeo?
Sina wasiwasi wowote, mimi nimekuja kumsupport mtani wangu.
Umekuja kumsupport?
Nimekuja kumsupport mtani wangu.
Huna pressure?
Sina pressure yoyote na matokeo.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe umsupport Simba katika mchezo wa leo?
Unajua yeye anawakilisha kimataifa. Kwa hiyo kama mimi kama Mtanzania nimekuja kutoa support kwa Mtanzania mwenzangu ambaye ni Simba. Ndio maana kilichonivutia nikaja kumsupport.
Unaamini leo mtani wako anaweza akashinda goli ngapi sasa?
Ushindi wa magoli hiyo itaonekana na performance yake uwanjani, ila kikubwa na imani tashinda na mwaka ujao taungana pamoja kwenye kimataifa.
Kimataifa. Na pengine unawaambiaje wale mashabiki ambao pengine wakija huku wanakuja kusupport timu pinzani?
Unajua kila mtu ana mapenzi yake. Binafsi nilianza kupenda mpira alafu ndo nikachagua timu. Kwa hiyo kama leo mimi najua kwamba nchi nataka nini. Nchi nataka ushindi kwa ajili ya nini tena tuingize timu nne. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuja kumsupport mtani wangu. Namwombea kila la heri, ndio maana nimekuja hapa na kuonesha kwamba nimekuja kimpira zaidi, nimevaa jezi ya Mwananchi na najiamini.
Bwana, hongera sana na asante sana. Hivi umesikia tetesi za Chama lakini?
Chama kufanyaje?
Kuja nini kurudi?
Kurudi. Si atarudi pale na Aucho, Chama na Aucho, kuna nini tena? Huu mwaka wetu bwana.
Hapo.